Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota atafuatana na Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya katika sekta hii ya nishati, lakini kipekee nikupongeze Waziri wa Nishati kaka yangu Makamba, hongera sana kwa kweli unachapa kazi. Nikupongeze wakili msomi naibu waziri, ni msikivu, unafikika na unapokea simu muda wote. Lakini niwapongeze watendaji, nikianza na mtendaji mkuu Injinia Mramba ambaye ni katibu mkuu, lakini na naibu katibu mkuu ndugu yangu Athumani Mbutuka. Kwa kweli mnachapa kazi na kazi inaonekana katika wizara hii. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ina changamoto kubwa sana. Lakini jana Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema maneno ya faraja wakati anakagua ile wiki ya nishati pale kwenye mabanda. Amesema acha wao waseme, wizara chapeni kazi. Mheshimiwa Makamba, chapa kazi. Mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kulikuwa na maneno mengi sana, lakini umesema kwenye mawasilisho yako hapa tumefikia 87% sasa hivi, bado 13 tu. Hongera sana. Lakini tuna mradi wa REA, mradi mkubwa na Kiafrika sasa hivi tunaongoza. Coverage ni vijiji 82%, tumebakiwa na 18%. Hongereni sana, chapeni kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niende kwenye mradi wa LNG. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Kama wenzangu walivyosema, mradi huu ulienda kwa kasi sana huko nyuma, lakini baadaye miaka 7 mradi huu ulisinzia. Lakini kwa mapenzi yake, kwa upendo wake, Dr. Samia Suluhu Hassan akaagiza kwamba majadiliano yaanze tena kwa kasi, na nikupongeze Waziri Makamba kwa kusimamia hayo majadiliano na kufast track majadiliano. Na tuliona ulitualika wabunge wa Mtwara na Lindi pale Ikulu wakati kuna signing ceremony ya makubaliano ya awali. Lakini kwenye taarifa yako umesema sasa makubaliano, majadiliano mmeshahitimisha, mna draft mkataba. Hongereni sana. Kama alivyosema mchangiaji aliyopita, wenzetu jimbo la Cabo Delgado Msumbiji, sisi wakati tunasinzia na mazungumzo, wao walianza kwa kasi mwaka 2019 na hivi karibuni nafikiri watakamilisha. Lakini kwa jitihada zako Mheshimiwa Waziri, nafikiri kutangulia sio kufika, ili mradi sisi tumetoka nyuma, lakini kwa kasi kubwa tutafanikiwa. Kwa hiyo endelea hapo na tunakuombea kila laheri, hatua iliyobaki kamilike ili wanamtwara na Lindi sasa kama alivyosema wenzangu na Watanzania kwa jumla wanufaike na mradi huu. Sasa nina ushauri kuhusu mradi wa LNG. Wakati mradi huu ulipoanza, serikali na wale wawekezaji waliunda kamati mbili kubwa. Kamati ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya upatikanaji wa ardhi, land acquisition, na kamati ya pili ilikuwa ya kuijumuisha jamii au kuihusisha jamii kwenye mradi, community engagement. Na kamati hizi zilifanya kazi yake kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo husika ya mradi kule Likongo Lindi. Swala la ardhi limeshakamilika kama ulivyosema, na mpongeze Mheshimiwa Hamida kwa kufuatilia, na sasa wananchi wake wengi wameshapata fidia. Lakini swala la kuishirikisha jamii, naomba waziri, kamati hii iendelee. Kuna mambo mengi ya kufanya kwenye jamii: vijana, wanawake, wazee, makundi ya kijamii lazima yajulishwe hatua inayoendelea katika mradi huu, waelezwe fursa zilizopo, waeleze jinsi watakavyonufaika na mradi huu, lakini vile vile mipango ya serikali ya kuwa engage wao katika huu mradi.
Umesema vizuri Mheshimiwa Waziri kwamba unajenga chuo kikuu kule Lindi, chuo kikubwa pale Lindi. Lakini kule nyuma tulikuwa tunawapeleka vijana wapate elimu ya kati VETA Mtwara na VETA Lindi, ili wapate ujuzi na maarifa ambayo mradi ukianza wataweza kuajiriwa. Kwa hiyo naomba uendelee na hilo. Lakini si hivyo tu, hii kamati ina kazi ya kuwaelimisha jamii jinsi ya kuishi na mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii kwa wenzetu ambao wametangulia kuna changamoto nyingi. Wanaweza kuja watu wakachonganisha jamii na hii na serikali yao. Tujifunze yanayotokea Nigeria, Boko Haram. Lakini jimbo la Cabo Delgado Msumbiji kuna maharamia kule ambao wanahujumu mradi. Wamekwenda kule wakashawishi vijana kwamba serikali inafanya mradi huu lakini nyinyi hamtanufaika, wakaanza kufanya zile vurugu. Kwa hiyo sisi tuwatayarishe vijana wetu, wananchi wetu kuishi na mradi kama sehemu ya jamii, ili yale yanayotokea Cabo Delgado Msumbiji na Boko Haram kule Nigeria yasitokee nchini kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ya kusaini makubaliano ya awali pale Ikulu, Mheshimiwa Rais alisema maneno mazito sana alitoa maagizo makubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri. Alisema wananchi wa maeneo ya mradi husika wasiishi kama walivyo sasa hivi. Tunatarajia sasa mradi ukianza, Lindi haitakuwa kama Lindi ilivyo leo. Tunatarajia uwanja wa Lindi sasa wa ndege wa Lindi ujengwe ili wawekezaji watumie ule uwanja wa Lindi. Tunatarajia sasa barabara za Lindi na Mtwara zitaimarishwa ili wawekezaji, kwa sababu tuna kundi la watu zaidi ya 10,000 kwa ajili ya ajira rasmi na sio rasmi. Watu hao ni wengi, lazima tupanue huduma za afya, huduma za elimu na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo tunatarajia sasa hivi kwamba hata upatikanaji wa maji, wananchi wa Lindi wasitegemee mradi wa Ng'apa tu, tuwe na miradi mingine ili kuhakikisha wageni watakapokuja kusiwe na changamoto ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili utahusu changamoto za umeme wilayani Mtwara kama mkoani Mtwara kama walivyosema wenzangu. Lakini waziri, nikupongeze kwa usikivu wako. Tulifanya kikao juzi na sina haja ya kurudia mambo ambayo tumekubaliana. Mimi nikuombe kwamba sasa kayatekeleze yale, na nikupongeze kwa sababu timu yako sasa hivi ipo Mtwara, tumepata taarifa kwa yale ambayo tumekubaliana. Kwanza yale ya muda mfupi kwamba utapeleka turbine sasa kutoka pale Dar es Salaam ili iende Mtwara ikazalishe megawati 20, basi kazi hiyo ifanyike. Lakini furaha kwetu kwa wanamtwara, umesema kwenye hotuba yako kwamba ule mradi mkubwa wa megawati 300 wa eneo la Naumbu pale Mtwara utaanza kutekelezwa. Tunakushukuru sana. Tunaomba mazungumzo na serikali ya Japan yaendelezwe kama ulivyosema, kwa ameshaahidi kutoa fedha, yaharakishwe, fedha zipatikane, mradi ujengwe. Na mradi ule umesema utajenga line ya kilomita 208 kutoka pale Mtwara hadi Somangafungu. Hapo unatudhihirishia kwamba sasa umeme wa hakika kwa mikoa yetu ya Mtwara na Lindi utakuwa unapatikana. Lakini si hivyo tu, umetuthibitishia sasa ile kazi ambayo inafanywa kutoka Songea hadi Tunduru na Tunduru hadi Masasi kuiunganisha Mtwara kwenye gridi ya taifa, basi fedha zimepatikana ili sasa kazi iendelee kutoka Masasi hadi Mahumbika Lindi. Ukifikisha umeme pale gridi ya taifa pale Mahumbika, tuna uhakika sasa Lindi na Mtwara tutakuwa na umeme wa uhakika. Mheshimiwa Waziri, mkurugenzi wa TANESCO, na waombeni sasa yale ambayo tumekubaliana, basi mtembee katika matamshi yenu, na sisi tuna imani na nyinyi, na sisi tutaendelea kuwapa sapoti, na pale tunapohitaji kuwakumbusha tuwakumbusheni. Ya kwanza, ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu la mwisho ni usambazaji wa
Mheshimiwa Chikota, muda wako umeisha.
dakika moja tu.
Sekunde 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Swala langu la tatu ni usambazaji wa gesi asilia majumbani. Tumeona hapo taarifa ambayo imeandikwa kwamba Mtwara hadi sasa kuna nyumba 420 tu na Lindi kuna nyumba 209. Naomba fedha zitengwe, kasi iongezwe ili wananchi wa Mtwara na Lindi wanufaike na gesi asilia na tupunguze matumizi ya kuni majumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'anzi Ulenge atafuatana na Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, Mheshimiwa Francis Kumba Ndulani ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu